Idara za usalama zimeshutumiwa kwa matumizi ya nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano yaliyofanyika ya kupinga mswada wa fedha mapema mwaka huu. Makumi ya vijana bado hawajapatikana kufikia sasa, wakihofiwa kuuliwa baada ya kutekwa nyara. Mwanahabari wetu wa masuala ya upelelezi Ngina Kirori ameandaa taarifa hii inayorejelea ukatili ulioshuhudiwa wakati wa maandamano hayo, huku utekaji nyara ulioshuhudiwa wakati huo ukiendelea hadi leo. Sauti ni mimi mwenyewe nimeitia.
Huzuni haikuwa inaonekana.
Crispin Odawa, babake Rex, anavuta pumzi kabla kuelezea mawazo aliyonayo tangu mwezi wa Juni ambapo maisha ya Rex yalikatizwa kupitia kwa risasi. Crispin anajitahidi kupambana kukubali kilichojiri, ingawa bado ana matumaini kuwa mwanawe atampigia simu ili wazungumze kama ilivyokuwa ni kawaida yao.
Depression imekuwa mingi zaidi, mostly kwa mama Rex amekuwa depressed sana, so ni mtu since then ni mtu tu madawa madawa, because before alikuwa na pressure, so after hapo so ilipanda.
Hadithi yake Roy Mwaniki inafanana na ile ya Rex Masai, ijapokuwa Roy alikimbia akiwa na majeraha yaliyosababishwa na kipigo cha fimbo kutoka kwa polisi. Roy alinusurika kutokana na ukatili waliopitia, lakini kwa sasa anaendelea na makovu ya kisaikolojia. Licha ya serikali kusema kuwa uchunguzi ulionyesha kwamba risasi zilizomuua zilitoka kwa bunduki ya afisa wa polisi, haikuzuia raia kulaumu serikali ya William Ruto kwa kutojali na ukatili wa polisi wakati wa maandamano. Kwa familia ya Rex Masai walilazimika kukumbuka tena maumivu yao baada ya afisa wa polisi anayeonekana kuhusika kwa kupiga risasi iliyomuua Rex kujitokeza kotini wakati wa uchunguzi kuhusu kifo chake.
Sana sana mambo ya police brutality imekuwa too much. Imekuwa too much, na ile kitu sielewi kwa nini ikiwa ni kitu imefanyika kwa polisi, mbona action ichukuliwi haraka venye mwananchi ya kawaida akifanya jambo kama hilo hata imalizi wiki moja.
Harakati zipo za kutafuta haki, sio kwa Rex peke yake, anasema Crispin, bali pia kwa wengine walioaga na wengine kupata majeraha.
Naona kama haki itatendeka. Na hiyo ndio maombi yangu, haki itendeke. Hiyo haki ikitendeka, Wakenya wote watafeel wako safe.
Wakati familia zilizopoteza wapendwa wao zikiendelea kuumia kutokana na vifo vya ndugu zao, familia za waliotoweka zinapitia changamoto kubwa ya kudumisha matumaini kwamba siku moja ndugu zao watarejea nyumbani ili hatimaye wapate majibu ya maswali yao. Waliojeruhiwa kutokana na ukatili wa polisi wanaendelea kutafuta haki. Frederick Mwitiriri, NTV.